Mimi napeleka chakula gereji.
We Rehema, hebu rudi hivi kwa Van P, si ndio? Hivi Van P amekupa kitu gani? Eh? Mbona umekomaa sana na Van P jamani, mdogo wangu? Hamna wanaume wengine hapa mjini? Eh? Mimi nakushangaa. Van P hana chochote hapa mjini. Wanaume wapo kibao wanaokutaka wewe mtoto. Lakini umekomaa na Van P na mispana yake, atakupa kitu gani?
Nisikize dadangu. Mimi swala la kuachana na Van P siwezi. Yule ndo mwanaume niliyemchagua. Awe anafanya kazi gereji hana hela, mimi ndo niliyemchagua. Hayo hayakuhusu. Umenielewa? Sitaki kuingiliwa katika mahusiano yangu ya mapenzi.
Mapenzi yameingiliwa. Haya nihusu tena Rehema. Mimi nakashauri haka katoto. Wanaume wapo wazuri tena wenye pesa, lakini kamekomaa na Van P. Van P ndo nani hapa mjini? Mshamba mmoja tu.
Sasa sikia mwanangu, nilikuwa kule napiga harakati hapo kwenye hii gari, sawa?
Yeah.
Nimemuona kuna binti hapa ametoka, afu kama vile simuelewelewi kulikoni?
Wewe kwa kuchimba chimba usione hiki tayari umeshadandia. Yule demu mfupi mfupi hivi mweusi black hivi shape shape.
Huyo huyo, hujakosea, hujakosea.
Unamtaka?
Ningemtaka si ningesema mimi wangu nimeuliza.
Kia Jivani yule rafiki yake Mariamu. Alikuwa amekuja kunipanga kwamba Mariamu kafika.
Acha utani basi. Mariam binti wa Ikumbo amekuja lini?
Huyo huyo, wewe unadhani Mariamu gani? Sasa mimi mwenyewe kaniletea taarifa sasa hivi kwamba Mariamu kafika.
Anyway, isiwe case, tuachane na hizo mada. Lakini Van P, hivi tutaendelea kuishi haya maisha ya gereji hapa mpaka lini?
Niambia.
Maana kila kukicha tunakuja tunafanya kazi za mabosi, tunapambana, lakini kipato bado kiko chini.
Uanza kuvuta bangi mwanangu.
Sio kuvuta bangi, yani kuna muda nakaa mpaka nawaza, lakini sipati jibu.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kiufupi hapa gereji vijana wote hakuna ambaye analizika na maisha ya hapa. Unanielewa? Hizi gari zote hizi mwanangu tunapiga harakati za maana, lakini pesa zote zinaishia kwa bosi.
Inakatisha tamaa sana.
Sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe usikate tamaa. Hakuna namna nyingine ya kufanya hapa mjini. Life ndo hili hili, hamna haja ya kukata tamaa. Hapa ndo pa kulia mwana.
Vipi?
Safi. Vani, mambo?
Poa vipi?
Safi. Naona mnapiga story.
Tupo hapa tunapiga story hapa.
Sawa. Vani, kuletea chakula.
Weka tu hapo. Wewe unaweza kwenda, utaijia vyombo baadaye.
Ah, sawa.
Inaonekana nakupenda sana. Ni wachache kufika na kukuletea chakula maisha kama haya ndugu yangu.
Wewe mwanangu, acha zako. Huyu demu anajipendekeza tu. Yaani mimi hata moyoni mwangu hayumo kabisa.
Tena.
Yaani anajipendekeza kunipa vihela hela, kuniletea vichakula chakula mradi nimpende. Mimi hata simpendi. Kwanza na muda sio mrefu naenda kuonana na Mariamu. Oa. Toto. Toto shape hilo.
Mimi sikuwezi ndugu yangu. Wewe kwa mpaka unaletewa chakula afu bado unasema wewe mwanamke umpende. Unataka umpende nani?
Wewe kama unamtaka mimi nitakupea ma contact ufukuzie.
Bana mwanangu.
Tuingine bwana. Leta chakula kwa mjeda. Lazima kiliwe.
Dada,
Niambie. Shemeji ameshiba?
acha tena nikute huko dadangu.
Yapi?
Wakati napeka chakula nimemkuta Van P na rafiki zake wakipiga stori, akimsifia mwanamke mwingine na sio mimi tena.
Wewe ni mjinga. Nilikwambia achana na Van P mdogo wangu. Ukasema ho yule Sharokani nampenda nini nini. Haya, umeona? Umeona? Eh?
Lakini dadangu nakwambia ili unishauri nifanyeje ili ni awe na mimi tena, unaanza tena kunitukana.
Nilikushauri toka mwanzo. Nilikushauri mdogo wangu toka mwanzo, ukaniona mimi mjinga, ukaniona mimi sifai.
Hasa mimi sasa hivi nitakushauri kitu gani kingine? Kipi sasa nitakwambia? Achana naye.
Ni ngumu kwangu maana nampenda sana. Naomba unisaidie dada yangu, naomba unisaidie.
Sasa ndio hivyo ameshakuacha. Mimi nitakusaidiaje? Wewe achana naye. Achana naye. Yule mtoto mimi nilikwambia haeleweki, malaya malaya haeleweki. Sawa? Kaka karibu. Nenda kamsikilize mteja basi.
Sawa. Nafurahi kukuona. Nilikuwa naomba kuongea na wewe.
Nakusikiliza. Ongea faster faster kwa sababu muda huu hapa unavyoniona nafunga kazi niondoke.
Sawa. Vani, mimi nakupenda sana. Nadhani unatambua hilo.
Rehema bwana. Kwamba unanipenda mimi? Rehema, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kama unapoteza muda wako tu. Kiufupi tu tayari nina mpenzi. Sijui unaelewa? Na ninampenda nampenda kinoma. Mtoto kajaa chuchu saa 6. Shepu kajala, mtoto amejaa katoka chuo.
Vani, kumbuka mimi ninavyokupenda. Nafanya yote kwa ajili yako. Leo unakuja kuniambia mbele yangu kabisa kwamba una msichana. Unamsifia mbele yangu kweli?
Sasa kama nampenda unataka nikufiche?
Mimi nakupenda Vani. Jaribu kunielewa na mimi. Nafanya yote kwa ajili yako.
Unapoteza muda wako.
Nakupenda Vani.
Muda mwingine unafanya kama wema kumsaidia mtu, kuniletea vyakula, kunisaidia vishingapi shingapi. Unafanya kunisaidia. Sio kwamba unafanya naomba tafadhali Rehema, naomba hata usinishike.
Hapana Vani, mimi nakupenda.
Utanikosea. Sawa? Naomba usinishike. Sawa, Rehema utanikosea.
Vani, naomba unielewe. Nakupenda sana. Nitafanya chochote kwa ajili yako.
Sei.
Vani, nakuomba, nakupenda.
Unapiga magoti. Unajua utafanya mimi watu mimi huko nishangae, sijui nione mtu. Naomba usimame kwanza, usimame, usipige magoti, sawa? Nishakueleza ukweli.
Nimeelewa.
Basi sasa endelea kupiga magoti. Ukishamaliza kusali, sema amina uende nyumbani. Vyombo vyako vile pale, sawa? Sawa mama eh?
Vani.
Haya, kwa hiyo.
Vani.
Kuwajia aye, umenifanya nichukie mapenzi, hata kupenda sitamani, umedhurumu moyo wangu miewe, najiona sina haki, sawa umeumiza moyo unauma, sawa Ninaamini Mola yupo anaona, anaona onana na
Nitapona, nitapona,
Ili donda la moyo.
nitapona, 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 nitapona,
Mungu akikupa kilema atakupa na mwendo.
nitapona, nitapona.
Nitapona mama, nitapona.
Ninaongea na wewe. Kwa hiyo wewe bibi, nimekuleta hapa uje kulialia hapa. Yaani mimi nikufanyie kazi, wewe umelala. Unalialia tu ovyo ovyo hapa. Sasa nikwambie, hapa mjini pesa mama. Sawa? Sio mapenzi. Naona wewe hapa kazi imekushinda. Si ndio? Umeshinda kazi Rehema. Kama umeshinda kazi sema, kuna dada wengi hapa mtaani wanazagaa wanatafuta kazi. Yaani wewe muda wote ni kulia. Muda wote ni kulia. Mimi sasa hapa kazi zote umeniachia mimi. Kwa hiyo naongea na wewe naondoka. Si unajua dharau. Mkiwa mnakuja hapa mjini, mnakuja mna shida. Mkikaa tu kidogo mnajisahau.
Lem, mambo mzima, pole na kazi.
Safi mzima. Asante.
Ah, Nilikuwa nakuja huko kazini kwako, ila bahati nzuri tumekutana hapa. Na nilikuwa na jambo nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa, nakusikiliza.
Wewe ni mwanamke mzuri sana na nakupenda sana. Natamani siku moja uje kuwa mpenzi wangu. Yaani kila nikiamka, kila nikilala, yaani nakufikiria wewe.
Kwa leo naomba unipatie muda, maana sipo sawa, nimevurugwa kule kazini. Kwa hiyo nitakujibu siku nyingine.
Come on Rehema, kuna tatizo gani lakini?
Hapana, nitakupatia jibu siku nyingine. Kwa hiyo.
Rehema. Anyway, acha nimsikilize atasemaje.
Mom? My mom? Yes, babe. Niambie mom. Oh, mom. Yes. Mimi natoka kidogo. Natoka. Yeah, nenda kwa rafiki yangu. Oh, okay. Sawa, mimi nipo tu leo sitoki.
Na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa dunia.
Utaenda utarudi utanikuta. Okay. Okay, sawa, nilikuwa na kazi kidogo ndani hapa. Ngoja nimalizie. Aya.
My love, sio kwamba nakusifia, naongea ukweli uhalisia, hadi nasahau shida na majungu kwayo yako mautundu.
Okay, bye. Bye. Take care, babe. Okay, mom. Okay.
Baby, penzi kizunguzungu, nikiwa na njaa nilishanyanya chungu. Kwenye kigiza cha usiku, yani ndo napenda mtoto ni fundi kweli anayaweza, chumbani sebuleni mpaka chini ya meza, amenilemaza mikono na salenda. Kwenye kigiza cha usiku, yani ndo napenda mtoto ni fundi kweli anayaweza, chumbani sebuleni mpaka chini ya meza, amenilemaza mikono na salenda. Nimeisha, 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 nimeisha mimi, nimeisha, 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 nimeisha mimi, nimeisha, nimeisha.
Bila shaka utakuwa
Wow.
ni wewe kweli?
Ni mimi.
Ah, yaani umebadilika mpenzi wangu.
Wacha.
Hebu zunguka kidogo tuone. Wewe. Yaani umejaa umenenepa nini?
Afu na umekuwa. Ona nilikuwa cha una ndevu na si una ndevu mwili umeongezeka.
Watu nata ni tundevu, acha bado msichana.
Ni ndevu bwana.
Wewe. Za masomo mpenzi wangu.
Nzuri tu mpenzi wangu.
Yaani unajua nimekumisi. Ndio.
Mpenzi. Yaani nilikuwa nimekumisi sana.
Yaani nilimisi.
Yaani wewe mimi nafika tu nyumbani na kutoka.
Yaani mpaka nimeambiwa na rafiki yako nije tu. Ushinda hata kunipigia simu. Mariam sio vizuri.
Lakini bwana nataka kufanyia surprise.
Surprise.
Uko hujafurahia.
Surprise. Nimefurahi, niambie mpenzi wangu.
Basi sawa, mpenzi wangu.
Niambie.
Unajua tuko kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo leo nilikuwa nimepanga tu ndio nikakutambulishe nyumbani.
Ukanitambulisha?
Kweli?
Kweli.
Really?
Upo serious Mariam?
I'm serious my baby.
Wow. Mimi nipo tayari kwa sababu ni jambo muda wote tu mimi nakusikiliza wewe.
Sasa hivi mimi naona tu twende sasa hivi. Make
Stay. Hamna shida.
muone. Twende.
Sije kama mara kuzingua.
Karibu, umekuja na mgeni? Ndio, shikamoo. Karibu. Ah, karibuni ndani.
Asante.
Haya, poa. Karibu.
Mama.
Hivi hapa.
Ah, hiyo sio
Aha. Sawa basi nakuja. Malizia tu hapa nakuja. Nakusikiliza, niambie.
Okay. Van P, my mom. Mom, ni Van P.
Yeah.
Sasa mama.
Ah, umemleta afanye service ya gari?
Hapana.
Okay.
Nisikilize basi.
Nakusikiliza, niambie.
Na furaha sijui nianzie wapi.
Ya, naona maana tangu umeingia pale naona unachekelea tu mwenyewe. Niambie.
Basi sawa. Mama, huyu ni mchumba wangu.
What? Say again. Yaani, come again, sijakusikia vizuri.
Is my fiance.
Mariam, are you serious? Yani you are here talking nonsense eti this is my fiance. Like seriously? Oh no.
Yes, mom, I'm serious.
Mariam, niambie kama anaota tafadhali. In case you don't know, our life is money. Alafu unaniletea something like, yani I don't understand. Eti wewe kijana, uko unakofanya kazi unalipwa shilingi ngapi kwa siku?
Siku zingine napewa 2000 4 minutes.
Hey, shut up. Yani mpaka hapo hana uhakika wa maisha yake. Hana uhakika wa kula. Hana, yani I don't understand. Alafu leo Mariamu unakuja kabisa unaniambia eti kwamba huyu ni mchumba wangu bila hata woga. Are you serious?
Unanikosea mama.
Yaani baba yako anapoteza mamilioni ya pesa kukusomesha huko university. Alafu unakuja hapa unaniletea takataka gani? Sikiliza hapa wewe kijana. Unamwona Mariamu? Unaniona mimi? Unaiona hii nyumba? Kwanza mimi ningekuwa wewe, nilivyofika tu pale getini kwa uzuri wa hii nyumba, ningemwambia huyu msichana arudishe ilikotoka. Sawa? So now.
Na kwa uzuri wako sijaona mimi kama wewe hapa duniani. My love, so kwamba nakusifia na.
Doli na shida na 50,000 hapa.
Lakini mpenzi wangu, kwa kipindi hiki sina pesa kabisa, na unaelewa sasa hivi hali ni ngumu.
Usinione nimetoka huko kote ukahisi kwamba nimekuja hapa kukubembeleza, sijui kukufanyeje. Mimi na wewe upenzi ulishakufa, hilo ulijue. Nilichokuja kukufuata hapa kukwambia, nataka unikome. Uniache mazoea na mimi sitaki. Popote utakaponiona nione kama kituo cha polisi. Mwanaume gani? Hujui kukea, hujui kujali.
Kwa nini unakuwa mkali, umebadilika ghafla mpenzi wangu? Shida ni nini? Hebu niambie basi. Au kuna
Sikia, mimi naona unaongea marudio. Yaani kila nikiongea unarudia mada, kila nikiongea unarudia mada. Sasa ni hivi, siwezi kukuvumilia, nimekuvumilia Duli siku nyingi sana, nimeshindwa, nimechoka. Mwanaume baili, mwanaume utoi hela, hujui kukea, hujui kutunza, hujui mwanamke anataka aishije. Upo upo tu, sijui auongee na wanaume wenzio akakushauri.
Haya ni mambo ya kupita tu. Kwa nini unakuwa na tamaa mapema hivi mpenzi wangu?
Eti tamaa. Yaani nimekaa na wewe nazidi tu kuzeeka, yani nashangaa mambo yangu hayaendi, nimekaa tu ninapauka sieleweki, kumbe sababu ni wewe. Yaani nikiangalia mashoga zangu huko kote wanang'aa, wanawaka, najiuliza wanatoa hela wapi? Wanapewa na wanaume wao. Wewe hata ushtuki.